Mwamba Vladimir Putin kazungumza tena bwana. Kubwa zaidi, kwanza amepongeza. Kwanza ameeleza kufurahishwa kwake na wanajeshi waliohatarisha maisha kupigania eneo lao huko Donbas. Wakati wa mkutano wa Ijumaa na watu wenye ulemavu na wanachama mashirika ya umma, mkuu wa nchi alizungumza. Alizungumza na mwanajeshi wa zamani kutoka kikosi cha Somalia ambaye alipata ulemavu baada ya kupata jeraha la bomu la ardhini katika Jamhuri ya Watu Donetsk mnamo mwaka 2015. Akasema, kwanza kabisa anapenda kuelezea jinsi ninavyovutiwa na watu kama nyinyi, watu wenye nguvu ambao walikuwa na ujasiri wa kujipigania wenyewe na wengine wakihatarisha maisha na afya zao kwa ajili ya nchi yetu. Askari huyo alimweleza rais kuwa baada ya kupata jeraha hilo alianza biashara na mkewe kutengeneza vinyago vya kusuka na vitu vingine. Lakini ukizingatia wewe ni mwanahistoria na mwanasayansi wa siasa, vile vile mtu ambaye amepitia nyakati ngumu, mtu mwenye nguvu, uwezo na elimu yako inaweza kutumika kwa njia tofauti, Putin alisema. Hasa aliunga mkono wazo la mjumbe wa huduma ya kuunda vituo vya ukarabati kwa wale waliojeruhiwa wakati wa shughuli za kijeshi, ambapo wangeweza kupata msaada muhimu kwa matibabu na kisaikolojia pamoja na msaada katika kutafuta kazi. Sasa kwa Bwana Zelensky huko, anasema meli yenye nafaka za Ukraine kwa sasa iko njiani kuelekea Ethiopia, huku meli nyingine mbili zinazoelekea Ethiopia na Somalia zikipakiwa kwa sasa. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alisema kwenye hotuba yake ya video siku ya Jumamosi. Nikimnukuu, anasema meli yenye nafaka za meli ya tatu tayari imeingia kwenye bandari ya Odessa kama sehemu ya mpango wetu wa nafaka kutoka Ukraine. Mizigo ya kibinadamu ya ngano yenye jumla tani 25,000 itatumwa Somalia. Meli ya pili itaondoka hadi Ethiopia baada ya kubeba tani 30,000 za ngano. Meli ya kwanza tayari iko njiani kuelekea nchini. Maswali ya kujiuliza ni kwamba Ukraine kuna vita, Ukraine kuna njaa, wanajeshi wanateseka, misaada wanapewa, wao ni wa kutoa vyakula kuvileta Somalia na Ethiopia. Kwa nini vyakula vya awali baada ya bandari kufunguliwa havikuonekana Afrika? Na kwambia hivi, hatujamaliza. Wakati ukitafakari hilo, nikusogezee na hili. Hapo awali watu watano wameripotiwa kuuawa katika wilaya ya Kievsky ya Donetsk na makombora ya Ukraine siku ya Ijumaa. Jumla roketi 8 za Grad zilirushwa wilayani humo. Katika saa 24 zilizopita, kati ya saa 2 kamili Disemba 2 hadi saa 2 kamili Disemba 3, mashambulizi ya makombora ya Ukraine katika Jamhuri ya Watu Donetsk yamesababisha watu watano kuuawa na raia 14 zaidi kujeruhiwa, shirika hilo lilisema kwenye chaneli yake ya Telegram. Hapo awali watu watano waliripotiwa kuuawa katika wilaya ya Kievsky ya Donetsk na makombora ya Ukraine Ijumaa. Jumla roketi 8 za Grad zilirushwa wilayani humo. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Charles Michel, rais wa Baraza la Ulaya, amekutana na kuzungumza na Rais Xi Jinping katika ziara yake rasmi nchini China. Na katika mkutano huo Michel amemwomba Xi kutumia ushawishi wa Beijing kwa Russia ili kusitisha vita nchini Ukraine. Ombi hili la afisa wa juu zaidi wa Ulaya kwa rais wa China linaonyesha kufeli kwa nchi za Magharibi katika kuihami Ukraine dhidi ya Russia. Ulaya pamoja na Marekani wametumia nyenzo zao zote, hasa vikwazo vya pande zote dhidi ya Russia katika mgogoro wa Ukraine ili kuishinda Moscow katika mgogoro huo. Lakini safari ya rais wa Baraza la Ulaya nchini China na ombi lake kwa Beijing kutumia ushawishi wake kwa ajili ya kusimamisha vita huko Ukraine ni sawa na kukiri nchi za Magharibi kwamba zimefeli na kushindwa kupambana na Russia. Konstantin Vorontsov, mtaalamu wa masuala ya kimataifa wa Russia, anasema kuhusu jambo hili kwamba Magharibi imetoa kila kitu, hata aina mbalimbali za satellite zake kwa Ukraine. Huu ni mchakato hatari sana ambao umeripotiwa kwa Umoja wa Mataifa. Sambamba na safari ya Charles Michel nchini China, ndege za kivita za nchi hiyo na Russia zilifanya mazoezi ya kupaa kwa pamoja, jambo ambalo limetajwa kuwa ni aina fulani ya kutunisha misuli na kuonesha muungano na umoja wa Beijing na Moscow dhidi ya madola ya Magharibi. Korea Kusini imetangaza kuwa anga yake imekiukwa. Hata hivyo, Russia imekanusha madai hayo na kutangaza kuwa hakuna anga ya nchi yoyote iliyokiukwa. Ijapokuwa hadi sasa Russia na China hazijazungumza lolote kuhusu muungano wa kijeshi baina ya pande hizo mbili, lakini utekelezaji wa baadhi ya mipango ya kijeshi kati ya nchi hizo unaonyesha kuwa zinajiandaa kwa tishio lolote la jumuiya ya kijeshi ya nchi za Magharibi NATO, kwa sababu NATO imedhamiria hasa kupanua eneo lake la kijiografia upande wa mashariki Na mgogoro wa Ukraine ulisababishwa na msisitizo wa Marekani wa kupewa wanachama Ukraine katika jumuiya ya NATO, jambo ambalo Russia inalitambua kuwa ni tishio kwa usalama wake. Al Bigdel, mtaalamu wa masuala ya kimataifa, anasema kuhusu suala hili kwamba Russia inahisi kutishiwa sana na upanuzi wa NATO kwenye mipaka yake. Uchina pia ina hali kama hiyo katika maji ya bahari ya Kusini kwa sababu ya uwepo wa meli za kivita za Marekani katika eneo hilo. Kwa sababu hiyo, Moscow na Beijing zinakabiliana na vitisho vya pamoja na zinajiandaa kwa hali yoyote ile inayoweza kujitokeza. Safari ya Charles Michel nchini China wakati Ulaya ikielekea kwenye msimu wa baridi kali inaonyesha udhaifu mkubwa wa nchi za bara hilo mbele ya hali ya kuendelea mgogoro wa Ukraine na athari zake mbaya kwa mahitaji ya nishati, suala ambalo limechochea maoni ya umma na watu wa Ulaya dhidi ya sera za misaada ya nchi za magharibi kwa Ukraine ambazo zimezidisha mgogoro wa uchumi barani Ulaya. Hii ina maana kwamba maoni ya wananchi barani Ulaya yanautambua mgogoro wa Ukraine kuwa ni mtego wa Washington kwa nchi za bara hilo, ambapo kwa kuzitumbukiza pande hizo mbili kwenye vita, sasa Marekani imeiweka Ulaya katika hali ngumu ya vikwazo katika maeneo tofauti na kuvurugika hali ya maisha ya watu wa bara hilo. Kwa sababu hiyo, mkuu wa baraza la Ulaya amelazimika kufanya safari hiyo China na kuiomba nchi hiyo itumie ushawishi wake kusitisha vita nchini Ukraine. Inawezekana pia kwamba nchi za Ulaya hazikudhani kwa vita hivyo vitaendelea kwa kipindi kirefu, na walikuwa wakiamini kwamba mgogoro wa Ukraine ungesababisha machafuko nchini Russia dhidi ya Rais Vladimir Putin. Hata hivyo, usimamizi makini wa Rais Putin na mgogoro wa Ukraine umerejesha mishale ya mgogoro huo kwa nchi za Magharibi, hasa nchi za Ulaya ambazo zimejikuta katika hali ngumu ya kushawishi maoni yao ya umma kuendelea kutoa misaada kwa serikali ya Ukraine. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile kwenye siku ya kwanza ya ziara rasmi ya siku tatu mjini Washington ya Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron, amewaambia wabunge wa Marekani kwamba ruzuku inayotolewa kwa viwanda vya nchi hiyo dhidi ya makampuni ya Ufaransa ni hujuma isiyo ya kawaida. Macron amewaambia wajumbe wa Congress na viongozi wa sekta ya biashara wa Marekani kwamba sera hizi hazifai kabisa kwa wafanyabiashara wa Ufaransa. Macron alikuwa akiashiria sheria ya kupunguza mfumuko wa bei iliyotiwa saini hivi karibuni na Rais Joe Biden inayojulikana kama Inflation Reduction Act of 2022. Kwa mujibu wa sheria hii, mabilioni ya dola yatatolewa kwa viwanda ambavyo ni rafiki kwa mazingira kwa ufadhili wa serikali ya Marekani. Ikulu ya White House imeitaja sheria ya IRA kuwa ni juhudi za kufufua uzalishaji wa Marekani na kukuza teknolojia jadidika. Hata hivyo, nchi za Umoja wa Ulaya zinaamini kuwa Marekani imeanzisha vita vya kibiashara dhidi ya Ulaya kwa kutoa ruzuku kwa sekta ya uchumi wake wa kijani, na wakati huo huo itazinyima kampuni za Ulaya fursa ya kushindana kwa haki na washindani wao wa Marekani kwa kutoza ushuru wa bidhaa za makampuni ya Ulaya. Waziri wa uchumi wa Ufaransa Bruno Le Maire alikosoa ushindani wa ruzuku ambao anasema ni kinyume na kanuni za biashara kimataifa. Ametoa wito wa kutolewa majibu ya pamoja na yenye nguvu ya Umoja wa Ulaya dhidi ya mshirika wake Marekani na kusema juhudi kubwa ndizo zitakazozaa matunda. Ameongeza kuwa baadhi ya makampuni makubwa ya kigeni ambayo yalikuwa na nia ya kuwekeza Ulaya sasa yana sita sita kati ya kuwekeza maeneo ya Ulaya au Marekani. Amesema katika baadhi ya matukio kiasi cha usaidizi wa kifedha unatolewa na utawala Biden kwa makampuni ya Marekani ni mara 4 hadi 10 ya kiwango cha juu kinachoruhusiwa na Tume ya Ulaya, akisisitiza kwamba tabaka la kati la Ufaransa linahitaji ajira. Macron amesema, hatutaki kuwa soko la kuuza bidhaa za Marekani kwa sababu tuna bidhaa sawa na zile zinazozalishwa nchini Marekani. Matokeo ya sheria ya IRA ni kwamba yumkini nyinyi mkatatua matatizo yenu, lakini itazidisha matatizo yetu. Karine Jean-Pierre, katibu wa uandishi wa habari wa ikulu ya White House, amejibu matamshi hayo ya Macron akidai kwamba maendeleo ya Marekani katika uchumi wa nishati safi yatawasaidia watu wa Ulaya. Katika wiki chache zilizopita, viongozi na maafisa wa ngazi za juu wa nchi za Ulaya wameonya juu ya hatari ya vita vya kibiashara na Marekani na kutishia kwamba iwapo Washington itaendelea kupuuza ukosoaji wa Umoja wa Ulaya, watawasilisha malalamiko yao katika shirika la biashara duniani dhidi ya Marekani. Wasiwasi wa makampuni ya Ulaya umeongezeka sana kuhusu ongezeko la hatari ya bara hilo kuingia katika mdororo wa kiuchumi mwaka ujao kutokana na madhara ya kiuchumi ya vita vya Ukraine na kupanda kwa bei ya nishati kusikokuwa na kifani. Madhara ya kupanda kwa bei ya nishati kwa makampuni ya Ulaya ni makubwa zaidi kuliko wenzao wa Marekani na yanahatarisha maelfu ya ajira barani humo.
Wasiwasi huo umekuwa sababu ya serikali na maafisa wa ngazi za juu wa Ulaya kuonya juu ya hatari ya kujiunga katika vita vya kibiashara kati ya Ulaya na Marekani na kusisitiza haja ya kuandaa mapendekezo madhubuti dhidi ya sera hiyo ya Marekani. Nakumbuka rais wa zamani wa Marekani Donald Trump aliwahi kudai kuwa Ulaya imetumia vibaya uhusiano wa kibiashara na Marekani, hasa ziada kubwa ya uwiano wa kibiashara kwa upande wa Ulaya, na kutaka kuangalia upya suala hilo. Hatimaye yeye mwenyewe alianzisha vita kubwa ya biashara na nchi za Umoja wa Ulaya. Baada ya Joe Biden kuchukua madaraka mwishoni mwa Januari 2021, alifanya juhudi kubwa za kufufua uhusiano wa pande mbili za bahari Atlantic ili kwa mara nyingine tena Ulaya iwe kwenye mzingo wa Marekani na Washington iwatumie wazungu kama chombo cha kutekeleza sera zake za kimataifa. Hata hivyo, inaonekana kwamba hatua za utawala wa Biden katika nyanja za kiuchumi na kibiashara ambazo zimechukuliwa kwa kisingizio cha kukuza uchumi wa Marekani, kama vile sheria ya kupunguza mfumuko wa bei, IRA kwa kifupi, ambayo itayapunguza kodi na ushuru makampuni makubwa ya Marekani, zimeibua hali mbaya kwa uchumi wa Ulaya. Hivyo ni wazi kuwa safari ya Macron huko Marekani imefanywa wakati kilele cha mvutano wa kibiashara kati ya Washington na nchi za Ulaya. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babe wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.